Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, wapenzi watazamaji wa Joy Gospel TV na wasikilizaji, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo mbingu imeniamini kuzungumza nanyi kupitia kipindi hiki. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo makuu sana katika maisha yetu. Niko mahali hapa kuwaletea ujumbe wa Mungu ambao amependa muusikie. Lakini kabla ya yote napenda kujitambulisha. Mimi ninaitwa Madam Eliza Lucas Benes, ninatokea kanisa la ECC PHM El Shaddai Christian Center pale Mbezi Mwisho, kwa mchungaji kiongozi mtumishi wa Mungu Ruben Njeleka ambaye anamtumikia Mungu mahali pale, nasi tunatumika pamoja naye. Mimi ni mwenyekiti wa idara ya uinjilisti ya kanisa. Niko mahali hapa kukuletea habari njema za neno la Mungu, lakini ningependa kukupa ratiba za kanisa letu. Mahali pale Mbezi Mwisho tuna ratiba za ibada siku ya Jumatano saa 11 jioni, siku ya Ijumaa saa 11 jioni, lakini pia tuna ibada siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili mpaka hapo baadaye ibada itakapokwisha. Ninawakaribisha sana, maana tuko mahali pale kwa ajili ya kuandaliwa kumzalia Yesu Kristo matunda. Tunamzalia Yesu Kristo matunda kwa kujifunza, kwa kuishi, kwa kuelekezana. Kwa hiyo tuko mahali pale, tunakukaribisha nawe pia, karibu sana tuweze kumzalia Yesu Kristo matunda, matunda yanayokaa. Kanisa letu liko njia ya Goba, keep left ya Goba kama unaelekea shule ya msingi Mbezi, lakini nyingine inakwenda Magufuli. Hapo juu kuna barabara kuna imemiminwa zege kipande kifupi hivi, iko mwinukoni hivi, pembezoni kuna maduka na barabara inainuka hapo inaelekea Msakuzi. Ni kipande kidogo cha barabara ya zege, lakini baadaye kinaendelea na lami kuelekea njia ya Msakuzi. Ni mita kama 200 au 250 hivi unakuwa umeshalifikia kanisa. Upande wa kushoto opposite na hospitali inaitwa Bukede. Upande wa kushoto kuna geti kubwa hapo la kanisa limeandikwa ECC. Utaona hapo na bango la picha ya mchungaji na kanisa letu lina fence liko hapo juu mwinukoni, kuna mnara wa simu mahali hapo. Kwa hiyo kutokea hapo Mbezi Mwisho sio mbali, ulikiweza kuuliza ni barabara ya kuelekea Msakuzi. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa ajili ya siku hii njema leo ambayo umenipa mtoto wako nafasi kusimama kuzungumza na watoto wako habari za wokovu, habari za Mungu. Ninakushukuru kwa kunipa nafasi, na mapenzi yako yatimizwe siku ya leo, mapenzi yako yatimizwe siku ya leo, mapenzi yako yatimizwe Bwana. Wapokee sawasawa na kusudi lako la kuwaletea neno hili kupitia kinywa changu, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na achilia ibada hii mikononi mwako. Amen. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, nimepewa ujumbe na Mungu nikuletee. Unasema ni lazima uache, ni lazima uache. Kuna vitu ni lazima uache, lazima uache. Maana ya kuacha basi ni nini? Kuacha ni kitendo cha kutokufanya jambo ambalo kabla ulikuwa ukilifanya. Kuna jambo inawezekana ulikuwa ukilifanya, lakini sasa unaamua kutokulifanya. Hiyo ndiyo tunaita kuacha. Lakini kuacha ni kujitenga na kitu ulichokuwa umejiunganisha nacho kabla. Kabla ulikuwa umejiunganisha na kitu, lakini baadaye unaamua kutengana nacho, unaachana nacho. Hiyo ndiyo kuacha. Lakini kuacha pia ni kutokuwa na muendelezo wa kufanya, kukaa mahali kwa muda mrefu, kuondoka mahali kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndiyo kuacha. Kuacha ni kuondoka mahali. Unasema mtu huyo atamwacha baba yake na mama yake, ina maana atajitenga nao, atakwenda mbali nao, ataachana nao. Kwa hiyo huko ndiko kuacha. Kwa hiyo habari ya leo ninakuletea kwamba ni lazima uache. Ni lazima uache. Kama mtu unayemjua Mungu, kuna vitu ni lazima uviache. Kuna vitu unavipenda sana, yani sana, kuviacha ni vigumu, lakini kwa ajili ya Kristo Yesu ni lazima uviache, lazima uviache. Usipoviacha huwezi ukaenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Usipoviacha hauwezi ukatembea katika mapenzi ya Mungu. Usipoviacha utashindwa kuruhusu vitu vingine viingie kwenye maisha yako, vije kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, niko mahali hapa kukwambia ni lazima uache. Kuna baadhi ya vitu ni lazima uache. Wewe kama mtu unayemcha Mungu, kuna baadhi ya vitu lazima uache. Lazima uache. Kuna kuacha kwa faida na kuacha kwa hasara. Niko mahali hapa kukueleza habari ya kuacha kwa faida. Lazima uache ili wewe upate faida. Kuna vitu unavipenda sana, kuviacha vinauma, lakini lazima uviache. Kama unampenda Mungu ni lazima uviache. Lazima uviache. Tunaona mwanzilishi wa kuacha mwenyewe ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, kwa kuangalia thamani ya mwanadamu, kwa kuangalia thamani ya ulimwengu, kwa kuangalia thamani ya kumkomboa mwanadamu, Yesu Kristo aliamua kuacha enzi. Aliacha enzi ya baba yake. Sio kitu rahisi. Wewe unaweza ukaacha enzi? Kule kwa baba yake alikuwa anapata kila kitu, maisha mazuri anaishi, hakuna shaka, hakuna shida. Lakini kwa kuupenda ulimwengu aliamua kuacha enzi na utukufu wa baba yake. Aliacha, akashuka duniani, akakufia wewe, akanifia mimi. Sembuse wewe mwanadamu, unang'ang'ania vitu bado umevishika, wala havijawahi kukupa faida mpaka leo. Unaishi katika maisha unayoishi hajawahi kukupa faida mpaka leo. Lakini huyu Yesu Kristo mwenyewe aliacha enzi na utukufu, aliacha mbingu, akamwacha baba yake, akashuka duniani kutukomboa mimi na wewe. Ndio maana mimi niko mahali hapa kukwambia ndugu yangu, lazima uache. Kuna vitu unavipenda katika maisha yako, lazima uviache ili uweze kwenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Ni lazima hivyo vitu uviache. Ni lazima hayo maisha yasiyompendeza Mungu uache. Ni lazima marafiki wengine uache. Ni lazima vitu vingine, hata vyakula tu unavyokula vingine vina athari kwenye afya yako, kwenye maisha, ni lazima uache kama unataka Mungu akupe muda mrefu wa kuishi, maisha marefu. Kuna vitu lazima uache, lazima uache. Tunaacha kwa faida. Tusome neno la Mungu hapa katika kitabu cha Isaya 6:8. Maneno ya Mungu yanasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kisha nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Huyu ni Yesu Kristo. Anakubali kutumwa, anakubali kuacha enzi, anashuka duniani kukukomboa wewe na mimi. Sembuse wewe mwanadamu, kuna vitu bado umeshikilia, umeng'ang'ania kwenye maisha ya dunia hii, umeshika kwenye wokovu unaishi, lakini kuna vitu bado umevishika, umeng'ang'ania, unaona ni faida kwako. Mama mwenzangu, inawezekana tu pengine uliolewa mke wa pili, lakini baadaye umemjua Mungu. Baada ya kumjua Mungu, neno la Mungu linakuambia ni lazima umwache huyo baba, sio wako, ni wa mwenzio. Lazima uache kama unataka kuona huyo utukufu wa Mungu wote katika maisha ya wokovu, kupata faida zote za kuwa na Mungu, lazima uache. Na wewe baba vile vile, kama kabla ya kumjua Mungu ulikuwa na mpango wa kando, ulikuwa na wake wawili, sasa umeshamjua Mungu. Usiseme huko hapo kwa ajili ya kulea watoto, sisi tunaangalia familia. Neno la Mungu linasema mke mmoja, mume mmoja. Lazima umwache huyo mama, urudi kwenye familia yako. Unaendelea tu kutunza watoto, lakini lazima urudi kwenye nafasi yako, ili sasa zile stahiki zako zote za kimbingu, zile stahiki zako zote ambazo Mungu alikuandalia katika milele wako, katika kuumbwa kwako uzipate, lazima ndipo utazipata sasa. Ukiacha ndio utapata sasa. Unayoyaomba ndio utayapata sasa. Mengine pengine hata unaomba hauyapati sababu kuna namna umekaa sio sawa. Yesu aliacha, sembuse wewe mwanadamu, sembuse wewe unataka kushikilia afu na upate ya mbinguni, itawezekana vipi? Kama yeye aliacha ufalme, aliacha mbingu, aliacha maisha kwa baba yake, akakujia wewe ili akupate wewe, akuokoe wewe, alafu wewe unaangania vitu bado unataka Mungu aonekane kwako, itaonekana vipi? Nakwambia lazima uache. Ili ufanikiwe katika mambo ni lazima uache kufanya vitu visivyoendana na jambo au kitu unachokifanya.
Unachokifanya kusudi upate matokeo unayoyatarajia. Yaani ni kwamba inawezekana wewe kuna jambo fulani unalifanya, maybe inaweza kawa ni biashara au ikawa ni jambo fulani unalifanya, alafu ndani yake kuna vitu visivyoendana na namna itakao kuletea matokeo katika lile jambo, bado umevishika hivyo na unafanya hilo jambo na unataka likupe faida, haliwezi kukupa faida. Unataka kufanikiwa kimaisha, unapata pesa kiasi fulani, alafu unataka kuwa na mafanikio, upige hatua kiuchumi, lakini bado haujafuata kanuni za kufanikiwa, kwamba unatakiwa uwe unaweka akiba, uwe unatumia matumizi vizuri, hufuati hizo kanuni, hauwezi ukafanikiwa. Ndio maana nakwambia kuna vitu lazima uviache. Kama mtu unayemjua Mungu, ili upate baraka za Mungu, kuna vitu lazima uviache ili upate matokeo yanayotakiwa. Kitabu cha Amos 3:3 kinasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hapa tunazungumzia watu, lakini nakwambia wewe na hicho kitu unachokifanya, kwa mwenendo huo unaoenda nao, kwa hicho kitu ambacho unataka kupatie faida, kwa hivyo unavyoishi na kuenenda, je, unaweza ukapata faida ndani yake? Unafanya kitu lakini hujapatana na namna ya kuenenda na hicho kitu, haujaishi namna ya kuendana na hicho kitu. Je, unaweza ukachuma faida? Ndio maana ninakwambia lazima uache. Kuna vitu vya kuacha kwa muda mfupi na vingine vya kuacha moja kwa moja. Kuna vitu unaweza ukaviacha kwa muda tu. Kwa muda tu. Nimeamua kubana matumizi namna fulani ili nianze kujiwekea akiba. Niweke akiba ili baada ya muda fulani niwe na mtaji wa kiasi fulani. Kwa hiyo nabadilisha mfumo wa maisha kwa muda ili baada ya muda fulani niweze kuwa na nguvu ya kuendesha maisha nipate mafanikio. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ni mfano tu, unaweza ukaacha kwa muda. Lakini kuna vitu lazima uache moja kwa moja. Lazima uache moja kwa moja. Yaani usivirudie tena. Usivirudie tena kwa sababu Mungu hapendi. Kuna maisha Mungu hayapendi. Kuacha ni gharama. Kuna watu wameoana mke na mume, lakini mume bado anaishi kwao, bado mke anaishi kwao, hajataka kutoka kwao. Nasema lazima uache. Bado unavyoendesha nyumba yako wewe baba, unaendesha kwa mfumo wa kutegemea mawazo kutoka upande wa kwenu. Na wewe mwanamke unavyoendesha maisha bado unajiulizisha kwenu kwa baba yako na mama yako. Hiyo sio ndoa tena ya kwako wewe na mume wako, ila ni ndoa inayoendeshwa kutoka nje. Nasema lazima uache hiyo tabia ya kutoa huku kutoa kule ndio mnaishi, lazima uache. Lazima muwe na mfumo ulionyoka, lazima mtembee katika njia iliyonyoka ili muweze kupata yote yale ambayo Mungu amewakusudia kama watoto wa Mungu. Kuna vitu unaviacha ili kuweza kufikia malengo yako, na ukishafikia kama havina athari katika maisha yako unaweza ukavirudia. Unaweza ukavirudia. Yaani kuna vitu unaviacha kwa muda tu, lakini kama havitaleta athari ukivirudisha tena kwenye maisha yako, unaweza ukavirudia. Maybe inawezekana ukawa mfumo wa maisha, inawezekana ikawa ni marafiki, inawezekana ikawa unajitenga kwa muda na ndugu, pengine unataka kujitenga upate muda wa faragha na Mungu kuomba. Kwa hiyo unajitenga na watu kwa muda, ili ukatafute uso wa Mungu, upate kusikia Mungu anakuelekeza nini kwa ajili ya maisha yako. Unaweza ukaacha kwa muda tu, lakini baada ya muda ukarudia tena yale maisha, vile wale watu ukawarudia, wasione umejitenga nao, ukarudia, lakini unaacha kwa muda ili upate matokeo. Sasa basi, kwa nini uache? Maana tumeongea kwa nini uache, nimeelezea kwa nini uache. Tunaacha ili kupata matokeo tunayoyatarajia. Ili upate matokeo unayotarajia. Una ndoto kubwa, una maono makubwa, lakini ndani yako hakuna uwekezaji wa kuufikia huo ukubwa. Una mawazo makubwa, lakini ndani yako hakuna utekelezaji wa kuyatimiza hayo mawazo makubwa. Anasema ili kupata matokeo unayotarajia, ndio maana unaacha ili upate matokeo. Luka 12:33, maneno ya Mungu yanasema, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, Akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu, wala nondo kuharibu. Kwa hiyo tunaacha ili kupata matokeo unayotarajia huko mahali ambako nondo hawaharibu, uwe na matokeo makubwa. Lakini unaacha kwa nini basi? Unaacha ili kupata muda wa kutafakari na kuomba. Unajitenga na aina fulani ya maisha, unajitofautisha na watu, unaacha, unatoka, unaacha aina fulani ya marafiki ili kupata muda wa kutafakari na kuomba. Kuna vitu vinapoteza muda, kuna vitu ukiwa navyo vinapoteza muda, kuna mambo ukiyafanya na kupotezea muda. Kwa hiyo unaacha ili kupata muda wa kutafakari na kuomba. Kwa hiyo kuna mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Lazima upate muda. Kwa hiyo lazima uache matumizi mabaya ya muda. Lazima uache kukesha kwenye TV, lazima uache kukesha kwenye simu, lazima uache mitoko isiyo na sababu, lazima uache ili kupata muda wa kutafakari na kuomba. Lazima uwe na muda wa kutafakari kwenye maisha yako. Wewe ni mwanadamu, usiishi kama mnyama. Pata muda wa kukaa na kutafakari hata maisha yako, ulipotoka, ulipo na uendako. Uwe na muda wa kutafakari, usitake maisha yako yafanywe na watu wengine. Yaani mtu hana kueleza kuhusu maisha yako, wewe mwenyewe umewahi kukaa chini ukajitafakari kuhusu maisha yako? Kwa nini uko hivyo ulivyo? Kwa nini akili yako na uwezo huo ulionao? Kwa nini wewe haufanani na watu wengine? Kwa nini unaishi ukitamani maisha ya watu wengine? Kwa nini wewe kwako hayawi? Kaa, pata muda wa kutafakari magotini, hata kwa wakati mwingine kwa kukaa tu kimya, sehemu ya utulivu. Pata utulivu, tafakari, tafakari, tafakari. Utarudi na majibu yatakayokuletea mafanikio katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeyote nasema anayesikia habari hizi na akaamua kuanza kuacha aina ya vitu ninavyovizungumza na vile ambavyo Mungu anakusemesha huko uliko, utayaona matokeo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ikawa katika siku hizo Yesu alikwenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha. Akakesha usiku kucha mlimani kuomba, akakesha usiku kucha akimuomba Mungu. Alikesha usiku kucha. Yesu alikesha usiku kucha. Huyu ni Mungu kamili, huyu ni Mungu kamili, huyu ni Mungu kamili, lakini alikesha usiku kucha. Wewe wakati gani umeshampa Mungu hata muda wako, ukatenga muda wako? Mungu mwenyewe anakesha, anatafakari, anaomba apate mafunuo mapya, apate vitu vipya vya kuja kuzungumza na sisi. Lakini wewe huna huo muda, unategemea kuona matokeo makubwa. Yatatokea wapi? Yatatokea wapi? Mungu mwenyewe Yesu Kristo alienda, alijitenga na wanafunzi, alijitenga kaenda. Na anasema baada ya kwenda kujitenga akachagua wanafunzi 12. Alipojitenga akachagua wanafunzi 12. Aliporudi ndipo akaja kuchagua wanafunzi 12. Ona nguvu hii ya kujitenga. Ona alipopata muda huu wa kutafakari, alitulia akaona hawa ndio wanaofaa, hawa ndio wanaostahili. Alipopata muda wa utulivu ndipo alipokuja na majibu sahihi, akachagua wanafunzi 12. Wewe unataka kuona matokeo tu, hata hujawahi kupata muda wa kujitenga na kuyatafakari maisha yako au kufikiria nifanye nini mimi, nifanye nini mimi kama mimi hivi hivi ili nitoke hapa, hivi nifanye nini? Hasa huo muda kama hauna kukaa peke yako, unafikiri majibu yatakujia? Unafikiri utapata majibu? Muda wa kutafakari na kuomba, wa kusoma, wa kuangalia, kufuatilia watu waliofanikiwa, huo muda hata hauna. Kujua hata mbinu moja aliyotumia tu hauna. Unaishi kiholela, unategemea utapata. Yesu Kristo alipojitenga ndipo alipopata kujua wanafunzi wa kwenda nao, akachagua wanafunzi 12. Kwa nini basi tunaacha? Tunaacha ili kujitofautisha. Tunajitofautisha. Sisi tumetofautishwa, sisi tumetengwa, sisi tumechaguliwa. Ndugu yangu, anasema ni yeye aliyetuchagua sisi, sio sisi tuliomchagua yeye. Amekuchagua Yesu akakuona unafaa, wewe ni wa thamani, amekuona unafaa.
Sasa unajitenga ili kujitofautisha. Lazima ujitofautishe. Mtu akikuona ajue kweli huyu mtu ana Mungu, huyu mtu ameokoka, maisha anayoishi kweli yanamtukuza Mungu. Lazima ujitenge, uache ili ujitofautishe. Unaacha baadhi ya vitu ili ujitofautishe kwa kujifunza kwako watu wa kuona mwenendo wako mwema, wamtukuze Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kupitia maisha yako. Wakorintho wa pili 6:17-18. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu. Msiguse kitu kilicho kichafu, wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Lazima sisi tujitenge, tujitofautishe. Unajua wokovu sasa hivi unatukanwa sana. Hakuna kipindi wokovu unatukanwa kama kipindi hiki tulicho nacho. Hakuna kipindi ambapo Yesu anatukanwa kama kipindi hiki tulicho nacho. Hakuna kipindi ambacho watu hawaoni thamani ya wokovu kama kipindi hiki tulicho nacho sasa hivi. Yaani hata kumhubiria mtu sasa hivi imekuwa kazi. Kumwambia mtu Yesu anaweza, kumwambia mtu Yesu anaokoa, kumwambia Yesu anabadilisha, imekuwa kazi. Unamwambia mtu anaweza kukutukana, sababu sisi hatuakisi maisha ya kuwa na Mungu, hatufanani na maisha ya kuwa na Mungu, tunaenda tofauti na Mungu anavyozungumza. Tunajiita tu tumeokoka, tuna Mungu, tumejaa choyo, tumejaa usuda, tumejaa wivu. Hata wakati mwingine wachungaji kwa wachungaji tu hawapendani, watumishi kwa watumishi tu wenyewe hawapendani. Kama wao kwa wao tu hawapendani, sisi washirika si zaidi? Wanaoneana wivu wao kwa wao. Huyu ana washirika wengi, yule amefanikiwa iko hivi na hivi, haitakuwa sio kawaida, yule kuna namna. Sisi wenyewe kwa wenyewe, sembuse huko nje, sembuse wasiomjua Mungu. Utawahubirije watu injili wa sasa hivi? Hakuna kipindi kigumu kuhubiri injili ya Kristo kama hiki. Mimi wakati nakuwa kweli kwa naona, unaona wewe maisha ya wokovu unasikia unatamani. Sasa hivi huku ndiko kumejaa hila, masengenyo, matukano, matendo maovu. Yaani tunamwaibisha Kristo. Bwana atusaidie. Yesu atusaidie. Neema ya Mungu itushike. Mkono wake uwe nasi. Tutembee sawa sawa. Maisha yetu yaakisi kuwa na Mungu, ili watu kwa kuona mwenendo wetu na tabia zetu wavutwe kwa Kristo. Wavutwe kwa Kristo. Uwe na ujasiri wa kusimama kuwaambia watu habari za Mungu. Sio unasimama unawaambia watu wanakutukana. Kama wanakusingizia, Mungu anasimama kujitetea. Usijitetee. Wakati mwingine tunajitetea sababu wewe tumekosea kweli. Tunazungumza huku tunajikaza tumekosea. Mungu atusaidie kutoka hapo katika jina la Yesu Kristo. Nasema neema hii iwe juu yako, neema ya kuweza kuacha iwe juu yako, neema ya kushinda iwe juu yako. Mkono wa Mungu usikupungukie, ukuwezeshe kuacha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini tunaacha? Ili kujiongezea thamani na haki ya kupata. Thamani na haki ya kupata. Tunajiongezea thamani kwa Mungu. Tunajiongezea thamani na haki ya kupata. Hata unapoomba Mungu anakusikiliza, anakusikiliza na kukuangalia kwa jicho lisilokuwa la kawaida, anakutazama kwa namna ambayo inamfurahisha, anakuona wewe ni wa thamani, akikuangalia anaona ni wa thamani na anaona una haki ya kupata. Katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro 3:10-12. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Ajizuie mtu huyo, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Usikiliza maombi yao. Ndugu yangu, kama unataka kusikilizwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo, lazima uishi sawa sawa, lazima utende sawa sawa, lazima utembee sawa sawa. Na kama umemkosea Mungu, usifanye moyo mgumu, nenda magotini, kaungame, katubu. Ukiona uwezi, nenda kwa mtumishi wa Mungu, jieleze. Nasema jieleze. Usiogope aibu ya mwanadamu, ogopa aibu ya Mungu.
Karapashaka. Ogopa aibu ya Mungu, ogopa aibu ya Mungu. Usiogope aibu kwa mwanadamu, mwambie. Ukiona unaweza kumwambia mtumishi wako, mwambie. Ukiona unaweza kupiga magoti mwenyewe, ingia magotini, muombe Mungu rehema. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Macho ya Mungu huwaelekea wenye haki. Kumbe kama wapo wenye haki, wapo wasio haki. Tafuta kuwa mwenye haki. Pengine hata umeomba sana upate, sababu hauna haki. Unazunguka huku na kule, maombi ya huku na kule. Ukisikia kuna nabii nani umeenda, ukisikia kuna mtume nani ameenda, unaenda, lakini huna haki ndugu yangu. Ripo shaka, huna haki. Mungu akupe haki kwa jina Yesu. Utakapoamua kuacha, mkono wa Mungu usike kwenye maisha yako, upate haki ya kupata kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, upate haki ya kupata. Na masikio yake husikiliza maombi yao. Masikio ya Mungu husikiliza maombi ya wenye haki. Mungu anasikiliza unapoomba, anasikiliza, anasikia vizuri kuisikia sauti yako, maana haiwi makelele tena. Anasikiliza sauti yako, anaona iko sababu ya kushusha hii neema, hii sababu ya kushusha kumpatia mtoto wangu hiki anachoniomba. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, ndivyo Mungu alivyo. Ripa shaka, nampenda sana Mungu, nampenda sana Mungu. Unajua ukiwa na haki, hata unapoomba wewe mwenyewe unajijua, mimi hapa nastahili. Kwa namna nilivyo na kuenenda, nastahili kwenda mbele za Mungu na kumuomba Mungu. Wewe mwenyewe unajua ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu hana ila, anakuelekeza tu. Unaenda mbele za Mungu unapoomba, unaona mimi nastahili kupata kwa kweli. Baba, Baba, unapomwita Mungu anakusikia, anajivunia, anasikia sauti yako inampamba, anajisikia raha kukusikia. Hasa bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kwa hiyo watenda mabaya Mungu anawaangalia kwa macho ya ajabu, anawashangaa. Unaomba kwa watenda mabaya, Mungu anakushangaa. Unamuomba nani? Unamuomba vipi mtu usiyemheshimu? Unamuomba vipi? Hata mtoto wako tu asubuhi akiamka anakupitiliza tu, anaenda zake anarudi huko. Baadaye, baba, naomba nauli ya shuleni. Au nahitaji vitu, mahitaji haya na haya kwa ajili ya shule. Wewe unajisikiaje? Mtoto anayekudharau anapita, lakini yule anayekuheshimu unamwambia mwanangu, hata kama una subiri, subiri baadaye na nakutafutia, usio na shaka, unamshika shika na kumshika, unajisikia vizuri. Lakini yule asiye na adabu, unasemaje? Umepata hivyo. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Nasemaga hakuna kitu kinachofanyika duniani ambacho mbinguni hakijaanzia huko. Kimeanzia huko. Kila kitu, hakuna jambo jipya. Kwa nini basi tunaacha? Kwa nini tuache? Ili kuiruhusu akili kuanza kufikiri kwa upya. Kuiruhusu akili kuanza kufikiri kwa upya. Unaweza kuwa na vitu vingi sana umejaza kichwani, vinaruhusu vitu vingine kuingia na kutafakarika. Kwa hiyo unaacha, unaamua unaacha. Kama unamtegemea ndugu, unamuondoa, unaacha. Kama ulikuwa unawaza utainuka maisha yako kupitia fulani, unaacha kuwaza hivyo. Kama ulikuwa unaishi mfumo fulani wa maisha ambao haupendezi, unaamua kuacha. Unapoacha sasa, unakuwa sasa ni hauna chochote, katika utupu kabisa, kama alivyoanza kuumba Mungu nchi. Nchi ilikuwa kiwa na utupu, inakuwa namna hiyo. Alafu ukikasa pale ndio unaanza kuruhusu akili kuanza kufikiri kwa upya. Hivi nilivyokuwa naenda na njia hii, ilikuwa ndio sahihi? Hapana. Hapa sio njia sahihi. Sasa naanza kwenda namna hii. Okay, hiyo ni njia mpya umeanza. Na unasema na nilikuwa nafanya shughuli hii na hivi kweli ndio hii inafaa. Okay, inafaa. Lakini ndani yake kuna kitu hiki nilikuwa nakifanya kilikuwa hiki kilikuwa kinakosea hiki. Unakiacha kile. Kwa hiyo unaanza kuruhusu akili kuanza kufikiri kwa upya. Kwa hiyo hata mipango yako na namna ya kuenenda utafanya kwa tofauti, sio kama ile namna ya kwanza. Itaruhusu akili kufikiri kwa upya. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mfanye upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Muache, wala msifuate namna ya dunia hii. Mnaacha, unaruhusu akili yako inaanza kumtegemea Mungu. Kwa nini pia tuache? Unaacha ili kuonesha Uthamani wa unachokihitaji. Uthamani wa unachokihitaji. Unaacha vitu unavyovipenda kwa sababu ya uthamani ya vitu unavyovihitaji. Kuna mambo unatamani Mungu akutendee, unatamani namna fulani Mungu aonekane kwako. Kwa hiyo kuna vitu unaviacha ili kuonesha uthamani wa unachokihitaji. Unabadili mwenendo na tabia na kukaa sawasawa, sababu unataka mke wa aina fulani, na mke yule umeshamuona hasa haendani na wewe kwa ulivyo. Unaamua kuacha mienendo na tabia yako ile ya namna fulani na namna fulani ya muonekano unabadili, ukitarajia kumwendea, unaacha. Unaacha matumizi mabaya, unaacha ili kuonesha uthamani wa unachokihitaji. Unavipenda vitu, unapenda ya maisha, unapenda huo mtiririko wa fedha ulivyo kwako, lakini sio halali, sio halali. Hata leo pengine unatunzwa tu na mume wa mtu, au baba unatunzwa tu na mke wa mtu, au tu unaibia kampuni fedha. Ripashaka ramokasha rebeseketereboshaka. Pengine tu kuna mfumo fulani wa maisha unaishi sio hata sawa. Wewe unajua nini kinakushusha thamani? Nini kinakushusha thamani kwa maisha yako? Kwa hiyo unaacha ili kuonesha uthamani wa unachokihitaji. Yesu aliona thamani ya mwanadamu inapita thamani ya vitu vyote duniani. Yesu aliona thamani ya kumkomboa mwanadamu, aliona thamani ya uhai. Alijua sisi ni miungu katika dunia, tutakapokuwa tunakaa hapa tutamwakilisha kwa kuishi na kwa kutenda. Akaiona hiyo thamani, akakubali kufa kifo cha aibu, akakubali mateso. Alikuwa ni Mungu kamili kabisa kabisa. Alijua kila kitu kinachoenda kutokea mbele yake, alijua kila kitu, lakini kwa kuiangalia thamani yako, kwa kuiangalia thamani yangu, aliamua kuacha enzi, akakubali kupitia aibu, maumivu, mateso na uchungu. Lakini angalia utukufu uliokuwa mkubwa wakati wa kufufuka kwake, uliona aliyotokea. Kwa hiyo unapoamua kuacha, thamani yako inainuliwa sana, unainuka kwa namna isiyo kawaida, unathaminiwa hata mahali ambapo usingethaminika. Katika jina Yesu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema unapoamua kuacha, pokea kwa jina Yesu, pokea neema hiyo unapoamua kuacha hizo njia zako mbaya, hayo maisha yasiyopendeza, hizo tabia zisizopendeza. Unapoamua kuacha huo mfumo wa maisha ambao humpendezi Mungu, unapoamua kuacha hizo njia ambazo hazimpendezi Mungu, pokea hiyo neema kwa jina Yesu. Kila kitu ambacho uliandikiwa na Mungu kwenye milele wako, utapoamua kuacha, kipokee kwa jina Yesu, kipokee kwa jina Yesu, kipokee kwa jina Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kipokee, kipokee, kipokee kile unachokihitaji. Kuna wakati unaacha kula. Kuna wakati unaacha kula. Unakataa kula, unafunga kuonyesha thamani ya jambo unaolitaka. Kuna wakati unaacha kusikiliza ushauri wa mtu ambao unaona unakupotosha, ingawa yule mtu unamtegemea ni msaada kwako, unaacha, unapoteza vile anavyokupa, unaamua kuviacha kwa kuona thamani yako kwa Mungu. Mathayo 17:21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga, kusali na kufunga. Kuna vitu vingine lazima usali na kufunga. Lakini basi kwa nini uache? Unaacha ili kupata matokeo makubwa. Kupata matokeo makubwa. Mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba ya Yesu ilisababisha matokeo makubwa. Mauti ya msalaba ilisababisha vifungo kufunguka. Mauti ya msalaba iliwaleta watu kuweza kuingia patakatifu patakatifu. Hata mimi na wewe leo tunakwenda tunaomba mbele za Mungu kwa sababu ya mauti ya msalaba. Alikubali mauti Yesu, alikubali mateso Yesu, akajitwika fadhaa zetu, akabeba aibu yako. Kwa jina Yesu, unapoamua kuacha, nasema kwa nguvu za mauti ya msalaba, toka kwenye hiyo changamoto, toka kwenye hiyo shida, toka kwenye mateso na aibu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako, mbingu zikufungukie, ardhi ikupokee na kukupa ushirikiano katika jina Yesu. Unapoamua kuacha aina ya mfumo wa maisha usiompendeza Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unaacha ili kupata matokeo makubwa. Ukombozi wa vitu, unataka kujitoa muhanga.
Unaona wazamiaji wanavyoingia, anaingia anazamia kumuokoa mtu, anajitoa muhanga. Jeshi linapopigana kuelekea katika jeshi jingine, watu wanajitoa muhanga, wamekubali kufia nchi, wanajitoa muhanga. Na kwa Mungu ni vile vile, kuna vitu lazima ujitoe muhanga, lazima ukubali kudhalilika wakati mwingine ili Yesu akuinue, maana hakuna heshima bila kudhalilika, hakuna utukufu bila aibu. Lazima aibu ili utukufu ukija watu waseme hakika mtu huyu ana Mungu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Unapoamua kuacha, neema hiyo hiyo juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu yako, uwezo wa juu yako kwa jina la Yesu. Pokea hapo ulipo, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Unapoamua kuacha, Bwana akukumbuke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Muda wetu unaenda sana sana sana. Namshukuru Mungu hata sasa kwa ajili yako. Naomba nirudie tena kukwambia ndugu yangu, ni lazima uache, lazima uache. Haitakaa itokee. Utazunguka kwa watumishi na watumishi, lakini usipoacha haya mambo, usipoacha huu mwenendo, usipoacha haya matendo, hautapokea. Nasema unapochukua hatua ya kujitoa mwanga, kuacha vitu ulivyokuwa unavipenda kwa ajili ya Kristo, kuacha maisha uliokuwa ukiyapenda kwa ajili ya Kristo, mkono wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyechukua hatua, mkono wa Mungu ulihusika kwake. Walipotembea wakaelekea kule, wale wakoma waliona mkono wa Mungu. Nasema neema hiyo hiyo juu yako kwa jina la Yesu, pokea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Mungu akubadilishie historia unapoamua kuacha mfumo wa maisha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya kuzungumza nawe. Nina imani Mungu amesema nawe kwa namna aliyoikusudia. Kwa kipande hiki mpaka majira mengine tena atakayompendeza Mungu. Utasikia tena ujumbe mwingine kupitia Joy Gospel TV mahali hapa. Karibu sana, karibu sana, usikose vipindi katika channel hii. Ninachotaka kusema tu nikukumbushe tena, mimi ninaitwa Madam Eliza, natokea Mbezi Mwisho, kanisa la PHM ECC El Shaddai Christian Center, kwa mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi Ruben Njereka, anamtumikia Mungu mahali pale, tuko tunatumika pamoja, mimi mwenyekiti wa idara ya uinjilisti mahali pale. Nimesema barabara ya kuelekea Goba, keep left ile ya Goba, ya kuelekea Goba pale Mbezi Mwisho, basi acha barabara inatoka Magufuli na hiyo inaenda Goba. Kuna nyingine inainuka mwinukoni hivi kidogo, mimino kwa zege, inapanda juu kuelekea barabara ya Msakuzi, unaenda nayo hiyo kama mita 250 hivi, kitu kama mita 250 utakuwa unafika mahali hapo. Mkono wa kushoto utaona mnara wa simu, lakini pia kuna geti kubwa ya kanisa, kanisa letu lina fence, na mkono wa kulia kuna hospitali ya Bukedi. Karibu sana sana. Namba za simu zinapita hapo chini, utaziona za mchungaji kiongozi, lakini pia mimi namba yangu kama utahitaji kwa maombi na maombezi pale ECC ni 0752 32 00 41, 0752 32 00 41. Karibu sana, tuna kongamano linaloanza tarehe 18, 19 na 20. Tutakuwa na kongamano kubwa mahali pale likiendeshwa na mchungaji Ruben Njereka wa mahali pale. Kongamano hili litakuwa kuwafungua watu katika vifungo kabisa kabisa, hautabaki kama ulivyokuwa. Karibu na kukaribisha kuanzia saa 10 jioni, kuanzia siku ya tarehe 18, 19 na 20. Mungu awabariki sana mnapoendelea kutafakari maneno haya. Asante sana.